Twende Zai.
Bismillah.
Semaji, poleni kwa kupoteza mchezo leo, mmedondosha alama tatu katika uwanja wa CCM Jamhuri, uwanja ambao nyinyi ndio mlikuwa wenyeji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, yeye ndo anagawa riziki. Lakini vile vile tunawapongeza Tanzania Prison, hii leo wamekuwa bora na hatimaye wameweza kupata ushindi wa magoli 2-1. Ubora wa Tanzania Prison umewafanya hii leo kutakata katika uwanja wa Jamhuri na hatimaye kupata ushindi ambao wameupata. Wachezaji wetu wamejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huu, lakini ngoma ikawa ngumu. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao mpinzani wetu na baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya Prison ameweza kuyatumia na hatimaye kutuadhibu. Si aina ya matokeo ambayo tuliyatarajia, si aina ya matokeo ambayo tuliyategemea, kwanza kutokana na ubora wa timu yetu, lakini pili kutokana na aina ya wachezaji ambao tuliokuwa nao, na tatu kutokana na ile morali ambayo tuko nayo ambayo imeambatana na kushinda zaidi ya mechi 8 huko nyuma. Kwa hiyo tuliamini tunakuja kuendeleza wimbi la ushindi katika mchezo huu, lakini hali imegeuka na imekuwa tofauti. Prison amekwenda kutuadhibu. Inawezekana kukawa kuna sababu nyingi ikiwemo pengine kuchoka kwa wachezaji. Kila mmoja anafahamu wachezaji nguvu kubwa ambayo wameitumia siku ya Jumamosi, kwa maana ya siku tatu ambazo zimepita kwenye kuipigania Simba kwenda robo finali, na leo ikamlazimu mwalimu kufanya baadhi ya rotation kwa ajili ya kupata damu nyingine mpya kwenda kuipigania Simba, lakini yote haikufaa. Prison akaweza kutumia madhaifu yetu, akaweza kutumia mapungufu yetu na akatuadhibu kwa goli 2-0, kwa goli 2-1. Sisi kama Simba Sports Club, matokeo haya yametuumiza pakubwa sana, kwa sababu tuko raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, raundi ambayo hupaswi kupoteza chochote katika mapambano yako, lakini ukipoteza manake ni kwamba unampa mpinzani wako nafasi ya kukuacha zaidi. Kwa sasa gap lilikuwa ni alama 4 pekee. Kupoteza hii leo maana yake tume extend the gap na kuwa kubwa zaidi. Sasa inatupa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo ijayo. Yote kwa yote, Simba Sports Club tunapokea matokeo haya kwa maumivu makali na tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunanufaika ama tunashinda michezo mitatu inayokuja mfululizo.
Sawa. Kwenye alama 12 mmeshapoteza alama 3, zimesalia alama 9 za michezo yenu mitatu kama ambavyo umesema, lakini mmepoteza mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Pengine bado mnaendelea kuwa na matumaini ya kwamba mnaweza kuubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ukilinganisha na gepo ambalo mpaka hivi sasa lipo la alama 7.
Ya, matumaini yanasalia kuwepo, na ili uweze kupambana kwenye vita yoyote lazima uweke matumaini mbele. Tukisema hii leo kwamba hatuna matumaini, maana yake ni kwamba hata wachezaji watakuja kucheza mechi ambazo zimesalia takriban mechi 14 wakiwa wako down, wakiwa hawana matumaini. Sisi kama uongozi bado tunaweka wazi kwamba matumaini ya kupigania ubingwa yako pale pale despite ya kupoteza hii leo, lakini tutaendelea kuwekeza na kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda michezo iliyosalia na hatimaye kupigania ubingwa wa ligi kuu.
Semaji, kwenye takwimu ilikuwa inaonyesha nyinyi ndio mko juu zaidi ya Prisons kwenye mechi za kiushindani na nyinyi mlikuwa mnaongoza pale kwa kushinda. Unadhani leo walikuwa bora sehemu gani hasa pia wakaweza kuwaza?
Ya, pamoja na kufungwa na Prison, lakini haiondoi ukweli kwamba sisi ni bora mara 100 zaidi yao. Lakini kwenye football kuna ule ubora wa ujumla, alafu kuna ubora wa dakika 90 za siku husika. Hii leo walikuwa bora kwenye dakika 90 za siku husika, na makosa ambayo tumeyafanya wao wakaweza kuyatumia na hatimaye kunufaika. Kwenye football wakifanya makosa na mpinzani wako akiweza kuyatumia hayo makosa, maana yake anakuwa bora katika siku husika. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya Prison na itabaki kuwa hivyo, na wao wanafahamu hivyo, lakini leo walikuwa kwenye ubora wao hasa kwenye kutumia makosa ambayo tumefanya. Kwa mfano goli la kwanza, kosa limefanyika baada ya mchezaji wetu kupoteza mpira, ikapigwa ndefu akaenda kufunga. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo kiini ni nini? Kiini ni kosa ambalo tumelifanya wakaweza kulitumia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club nasema kwamba sisi tunasalia kuwa bora kiujumla mbele ya Tanzania Prison, lakini hii leo kwenye dakika 90 za leo yeye amekuwa bora, ameondoka na alama 3.
Ahmed, kama Fred Michael Kouablan anaendelea kuwavunja moyo mashabiki, mwalimu amempatia nafasi, lakini isivyo bahati ameshindwa kuonesha makali yake, na pengine unaweza kusema nafasi ambazo alizipata angeziconvert kwa magoli, sasa hivi mngekuwa mnafurahi hapa Morogoro.
Mwalimu ndo anajua zaidi nani amtumie kulingana na mahitaji ya mechi. Mechi ya leo mwalimu aliamini kwamba nikianza na Fred Michael atanisaidia, lakini haikuwa hivyo, na mwalimu kipindi cha pili akaamua kufanya mabadiliko. Inawezekana akawa amewadisappoint mashabiki wa Simba, lakini mwalimu ndiye ambaye anafahamu zaidi kwa nini namtumia huyu na kwa nini simtumii huyu. Na kwa hilo lazima mashabiki wa Simba tukubaliane na maamuzi ya mwalimu Benchikha. Yeye ndiye anayefahamu zaidi kwa nini ama ubora wa mchezaji fulani kulingana na mechi fulani.
Tumeona pale mchezaji ambaye alitajwa sana pengine anaweza kubadilisha mchezo, Clatous Chota Chama. Tunaweza kusema kama mchezo haukuwa kwake siku ya leo. Unahisi nini ambacho Chama kilikosekana kwake siku ya leo?
Amefanya kazi yake ipasavyo, moja imegonga posti, amefanya kila kitu kinachowezekana, amecheza kwenye ubora wake, lakini Prison walikuwa vizuri sana hasa kwenye eneo la ulinzi. Walikuwa wanacheza na mabeki wengi sana kwenye eneo la ulinzi, lakini walikuwa hawafanyi makosa ya aina yote, si makosa ya kitimu wala si kosa la mchezaji mmoja mmoja. Walikuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Chama na pamoja na wachezaji wengine wakafanya kila kinachowezekana kuweza kuifungua ngome ya Tanzania Prison, lakini ikawa ngumu. Kuna siku kwenye mchezo ubora wa mpinzani unawafanya ninyi timu nzima muonekane hamjafanya kazi kubwa, lakini kwa sisi ambao tumeitazama mechi kwa utulivu wa hali ya juu, wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa, lakini mpinzani alikuwa bora. Ukihesabu hii leo makosa ya mchezaji wa Prison mmoja mmoja huwezi kuwaona. Walikuwa vizuri kwenye eneo la ulinzi, walikuwa vizuri kwenye eneo la ushambuliaji, walikuwa bora kwenye kila eneo. Mpinzani wako akiwa bora, wewe lazima utaonekana uko chini katika mchezo husika.
Semaji, jana ulimzungumzia Zabona ubora wake, lakini pia ukamgusia Samson Mbangula, leo amekwenda kuwaadhibu. Unazungumziaje performance yake? Na jana ulisema ni moja ya nyota ambao unawatazama, lakini pia ni nyota ambao ni wazuri pia.
Mbangula pamoja na Zabona ni wachezaji wazuri na kila mmoja anatambua hilo. Na kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na kiwango bora sana. Mbangula anafunga takriban mechi yake ya 4 hii mtawalia, na Zabona amekuwa kwenye kiwango chake bora kweli kweli. Na jana nikaainisha kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji hatari ambao tunakwenda kukutana nao. Na bahati mbaya zaidi wakaachiwa nafasi walioachiwa wameweza kutumia. Magoli ambayo amefunga Mbangula ndio aina ya magoli ambayo huwa anafunga. Inapigwa ndefu, ana dribble, anakwenda anafunga. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wakifanya kile kitu ambacho wamezoea kukifanya. Sisi hatukufanya kazi ya kuwazuia wasifanye kitu ambacho wamezoea kukifanya, na hatimaye wakatuadhibu.
Ahmed, umeionaje love ya mashabiki wa nyumbani kwenu fupi?
Wao wametimiza wajibu wao, wamekuja vya kutosha. Nina wasiwasi watakuwa nini wanaita ile? Watakuwa disappointed na mechi ijayo idadi ikapungua. Lakini kwanza tuwatake radhi, walikuja na shauku kubwa, walikuja na matumaini makubwa. Kila mmoja alikuwa na imani ya kwamba kama tumeweza kumgegedua mtu bao 6-0 kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Tanzania Prison ni nani? Lakini imekuwa tofauti. Tumekuja hii leo tumefungwa, naamini watakuwa wanajisikia wao ni wenye bahati mbaya kweli kweli. Yaani katika wakati ambao wanatamani kuja kuiona Simba iwape raha nyumbani kwao Morogoro, wao ndo wanakutana na madhila ya kuumiza. Kwa hiyo nawapa pole mashabiki wote ambao wamekuja hii leo katika uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, lakini niendelee kuwaomba na kuwasisitiza kwamba hapa ni nyumbani kwetu. Maana yake ni kwamba tutarudi tena hapa kwa michezo mingine miwili ambayo tunakwenda kucheza hapa dhidi ya Mashujaa pamoja na Singida Fountain Gate, na sisi hatuwezi bila wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii leo wamekuwa disappoint ama tumewa disappoint, lakini tunawaomba tarehe 12 na tarehe 15 tuje tumalizie mechi zetu mbili za hapa nyumbani. Baada hapo tukagange ajayo.
Pengine moja ya sababu ya kupoteza mchezo.